Dewji au Mo?
Mo.
Iko sawa tu lakini. Uko vizuri?
Niko poa.
Mambo yanakwenda.
Niambie.
Uko vizuri lakini umeenjoy.
Niko poa. Sana, nimeenjoy sana.
Sauti imegoma.
Kwanza ni washukuru viongozi wangu kwa kusajili timu bora, timu ambayo kila mmoja mwana Simba aliyekuja leo Benjamin Mkapa. Hii full house ni zaidi ya watu 60,000 umeona. Waandishi wa habari kawaambie maana ya sold out ya kweli ndio hii hapa. Waache kudanganya watu. Sold out ya kweli ndio, wasiwaambie vyovyote.
Wameiona leo.
Wameiona leo. Wasema oh, walisema oh tusubiri kujaza uwanja kitu kingine na sold out kitu kingine.
Narangua. Kingine sauti kitu kingine.
Sasa uwanja umejaa hujajaa?
Umejaa baba.
Wewe si ulikuwepo? Uwanja umejaa huo, umeona? Hii ndio Simba madam, hii ndio Simba brother. Unaelewa? Umeiona timu. Wajiandae ligi kuu, maana yake tumepiga honi kwamba kila ambaye alitutendea mabaya mwaka huu ni ubaya bwela. Mwalimu Fadlu Davids, wow, fantastic. Bonge moja mwalimu. Kipindi cha kwanza sikujua anacheza mfumo gani. Mpaka akili yangu ya ubongo ya darasani, akili yangu mbili ilivyotulia vizuri kujua kweli huu ni mfumo gani.
Kwa uelewa.
Maana sikujua kama anacheza mfumo wa 4-2-3-1 au 4-4-2 au 4-1-4-1. Sikujua kabisa namna ambavyo ameingiza kikosi cha kwanza first half na viungo watano. Ukimwangalia Mzamiru Yassin alikuwa anacheza double pivot na Fabrice Luamba Ngoma kule eneo katikati. Very fantastic Mzamiru Yassin. Kweli anastahili kupewa heshima na maua yake. Ukimwangalia Shomari Kapombe leo alikuwa anacheza kama namba 7.
Hebu zungumzia kwanza ile ya dakika 45 ya kwanza, tukiachana na hii ambayo ndio imewapatia ushindi.
Dakika 45 ya kwanza ukiangalia kikubwa ambacho kilikuwa kimekoseka pale maana yake ni kuinterlink, maana yake kuiunganisha timu ya nyuma na timu ya mbele, hasa kuna eneo la mwisho la ushambuliaji. Ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanacheza Simba, walikuwa wakifika kuna eneo la mwisho hakuna ile tunasema ile progression na concentration. Maana yake concentration ndio inazaa chance creation. Chance creation maana yake ndio inazaa final finishing. Final finishing maana yake ndio inazaa nini? Magoli. Ndio maana Simba imetengeneza nafasi 4 lakini haijapata magoli kwenye first half. Maana yake alipokuwa anacheza Steven Desse Mukwala, namna ambavyo alikuwa anacheza, alikuwa anacheza nyuma ya mtu, sio mbele ya mtu. Ana receive the ball lakini anakuwa yuko off ball, off goal. Goli inakuwa liko pembeni yake, unaelewa? Na ndio maana unaona ameshindwa kuweza kupata goli kwenye first half.
Second
Lakini unaona second half defensive wise imeweza kufunguliwa na kiungo mmoja tu, Debora Fernandes Mavambo. Niliwaambia huyu ndio MVP anayekuja. Watu wote mkaanza kunitukana. Mmeona shughuli yake. Kafungua defense kuna eneo la kiungo, unaona jinsi ambavyo kwa kupisha mpira.
timu inatembea.
Penetration. Amelink team, timu ya nyuma, timu ya mbele. Transition to attacking, very fantastic. Namna ambavyo kimswitch kuna ku defense, a defense vizuri. Kuna kushambulia, anashambulia. Touch zake mbili. Bonge moja goli. Tukashangilia jukwani pale tukakanga chips wao.
Pewe nini wana Simba?
Bonge moja mchezaji Debora Fernandes Mavambo, height yake, footwork, ball balance, ball technique, kuzungumza ball control, ana kila kitu, ball brain. Ni mchezaji ambaye ni full package. Ukimwangalia, nimemshuhudia kuna upigaji wa pass, accurate pass. Ana asilimia zaidi ya 100. Pasi zake ni sahihi. Muda ambao amecheza ukiutizama, hajapoteza pasi hata moja. Yes, lakini maana yake dribbling rate ni 10 kwa 10. Mimi nisema nini? MVP ajaye ndio huyu hapa. Unaona nzuri. Kwa hiyo niseme tu tuna kikosi kizuri, kinahitaji muunganiko tu kidogo, lakini wao leo tumeonyeshwa kitu kipya. Mtu kama Augustine Okejepha kwenye eneo la chini, eneo la kiungo, amecheza fantastic kwenye eneo lake. Namna ambavyo anacheza kwenye shape yake. Nimependa namna ambavyo anacheza Chamou Karaboue kwenye eneo la chini. Center back, very fantastic. Nimependa. Lakini angalia namna ambavyo anacheza
Unaona unavyowataja wachezaji na ni kwa asilimia kubwa kwamba mmefanikiwa kwenye usajili.
kabisa. Usajili wa mwaka huu tumefanikiwa kwa asilimia kubwa, asilimia kubwa sana, na niwapongeze tu viongozi wangu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi, yes, na wajumbe wengine wote, namna ambavyo wamehusika kusajili wachezaji wazuri na namna ambavyo wameweza kufanikiwa kutupa wachezaji hawa ambao sisi tumewapata. Yes.
Lakini vipi kuhusiana na mpinzani wenu ambaye mlikuwa mnacheza nao leo? Pengine watu walikuwa wanasema ni mpinzani wa kawaida ndio maana mmeweza kupata ushindi huu, lakini mlikuwa mmealika kwamba ni mpinzani wa kawaida. Tumeona moto ambao
Huyu sio mpinzani wa kawaida, ni mpinzani mgumu, na ndio maana anacheza ligi ya bingwa barani Afrika. Msimu huu anacheza ligi ya bingwa barani Afrika. Sisi tunacheza wapi? Sisi tunacheza shirikisho, si ndio? Maana yake ni weight nzuri kujipima nao. Wao wanacheza ligi ya mabingwa, sisi shirikisho. Ni mpinzani mzuri, na ukiangalia APR ni mabingwa zaidi ya mara 5 nchini kwao. Zaidi ya mara 5. Consistency maana yake ni wazuri.
Timu bora sana hii ukiangalia, wana uchumi mzuri, financial muscles, wamesajili vizuri, na leo umeona mpira mzuri hapo, umetoa upinzani mzuri sana dhidi ya Simba. Nadhani hata wao pia umeweza kuenjoy. Yes.
Nikushukuru sana.
Kila la heri.